Mtazamaji wa Lokoma TV, karibu katika Dambo la Michezo, na leo hii tutakwenda kuzungumza kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara amba unaweza kuita NBC Premier League msimu wa 2023-24, na ambako tayari shughuli imepamba moto. Tunaona viporo, watu wanatafuna kimoya kimoya, na mpaka sasa tunazungumza klabu ya Yanga wamerudi kwenye kilele chao cha ubora, nafasi ya kwanza, huku Azam FC wakiwa nafasi ya pili, lakini mnyama Simba akizidi kuzipunguza zile alama kuelekea kwenye nafasi ya pili ambayo alikuwepo mida fulani. Tarehe 9 tunakwenda kushuhudia dabi ya Mzizima ikipigwa katika jiji la samaki, jiji la Mwanza. Lakini tunakwenda kuangalia michezo miwili ya klabu ya Yanga, lakini pia michezo miwili ya klabu ya Simba, kwa yale yote yaliyotokea. Lakini haya yanakwenda kujadiliwa na kuchambuliwa kwa uwezo wa juu kabisa na JUSTINE KESSY. Yeye ndo anakwenda kumaliza kesi yote ya yale yote ambayo yamekwenda kutokea katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa mara nyingine nipo na JUSTINE KESSY, lakini pia nyuma ya kamera nipo na ndugu yangu wa damu kabisa, mwite Omari Kitemo. Huyu ndo last born, lakini mimi mwenyewe ni Sike Fred the Eli Capitano. Brother from another mother, tumekutana tena kwenye mazungumzo yetu ya kawaida kuhusiana na mchezo pendwa wa soka, mchezo ambao unazungumzwa zaidi katika nchi yetu ya Tanzania kuliko michezo mingine mingi sana ambayo inachezwa hadharani. Tumeshuhudia ratiba viporo ya bandika bandua kuanzia tarehe 2 mpaka leo. Tumeshuhudia wakubwa washapiga viporo viwili viwili. Klabu ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar, akarudi nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji. Mnyama Simba dhidi ya Mashujaa, na amemalizia masaa machache, amemalizia shughuli yake dhidi ya Tabora, huku akielekea kwenye Mzizima Day, Mzizima Dabi tarehe 9 katika jiji la Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Nataka uniambie tathmini yako kwa utaalamu wako kwenye michezo miwili ya klabu ya Yanga. Umeona nini? Maanake magoli yamekuwa ni machache, magoli ni dusko sana. Yanga performance yao kwako umeona kitu gani kwa jumla kwa klabu ya Yanga kwanza?
Nisiwe mtetezi sana, nadhani timu kuparangika parangika kuanzia matayarisho ya AFCON, baadaye timu ikanyumbulika, wengine walienda kwenye michuano ya Mapinduzi, wamerejea wakaanza baadhi kwenye michuano ya FA ule, kuna ule mchezo walicheza, lakini baadaye wamerejea kwenye ligi, lakini bado hawajapata ule muunganiko wao ambao walitamatisha nao ligi kabla ya kuelekea kwenye michuano ya AFCON pale Disemba. Fomu ya Yanga hatutaki kuchuma dhambi, tusije tukasema kwamba labda kuna wachezaji labda wameshuka kiwango, no, lakini fatiki yes, naweza nikaizungumza, na ndio maana unaona hata wale ambao walikuwa watumiki sana wanatumika sasa na wanaonyesha kuna kitu cha tofauti. Mfano Jonas Gerard Mkude tunaona performance yake kama vile ni mtu ambaye ametumika kwenye kikosi regular starter kwa miezi minne mitatu iliyopita, lakini ni mchezaji ambaye sidhani kwenye ligi kama amemaliza michezo mitano, sina uhakika huo. Umeelewa vizuri? Na nikimaanisha michezo mitano namaanisha dakika 90 mara 5.
Ni kweli.
Umeelewa? Maana yake unazungumzia dakika 450. Hana hizo dakika kwa Yanga kwenye ligi. Sawa eh? Lakini alitumika Mapinduzi, yes. Ametumika FA, sawa eh? Na kwenye ligi tumeona ameanza kupata ingizo la kikosi kwenye kikosi cha kwanza. Nadhani ndio mchezo wake wa ligi ambao ameanza kama first 11.
Ndio.
Sawa eh? Amembadili nani? Eneo lile Gift mara moja anacheza. Aucho of course regular starter. Tumeona Bakari Salum Shwaboy amekuwa akiingia pia kama Aucho hayupo kwenye namba 6 ile ya chini. Lakini pia tumeona mara chache maeneo la kazi ambayo anaifanyaga Mudathiri Yahya aingie, aanzie ndani. Ni mchezaji ambaye amekuwa mahiri muda wote. Yes, hata yeye pia kwa sababu kafunga tu, lakini unajua kwa nini kaanzia nje? Ni kwamba sio kwamba walikuwa wazitaki alama tatu, lakini wanaamini katika uchovu ambao amekutana nao akitoka kwenye michuano ya AFCON. Yes, tumeona hata mabeki wao wanaowatumia sasa. Anatumika Dickson Job ambaye hakuwa amecheza kwenye michuano ya AFCON. Sawa eh? Anacheza na Gift Fred. Tumezungumza hapa kwamba kama Gift Fred ataendelea kupata maingizo haya katika michezo hii ambayo Yanga wamesaliza 17 ili kutimiza 30, sababu tumecheza michezo 13.
Ndio.
Kama Fred atapata nafasi michezo mitano mikubwa, kama Fred
Atapata michezo mitano mikubwa. Ukiwa na maana ipi?
msimu ujao kuna beki wakati katika rotation ya watu watatu atakuwa mtu wa nne.
Kwamba umeona nini kwa Gift?
Ana vitu vitatu anawazidi mabeki wote wa Yanga wakati.
Vitu gani na gani hivyo?
Sisemi wale wengine hawana, ila vya kwake vinaonekana kabisa basics amepitia: accuracy, calmness.
Usahihi, tulivu.
Na anaweza kucheza man to man. Na kukumbusha kitu kimoja, mchezaji ambaye wa Yanga walienda Medeama Walienda na Medeama away, eh?
Okay, mtu Ndio.
Yule jamaa anaitwa So nani?
So ni ambaye anacheza mbele pale mshambuliaji.
Yes. Mnakumbuka 1v1 alikuwa akimsumbua Bakari Nondo Mwamnyeto, eh?
Ndio.
Of course Bakari Nondo Mwamnyeto ni mzuri, lakini sio kwenye 1v1, ni mzito. Anayeweza kwenye hiyo kwenye timu ya Yanga nampa nafasi Baka kwa sababu ya height. Umeelewa, eh? Kwa sababu ya urefu. Lakini Dickson kuna watu kwenye sehemu ya mmoja mmoja atawaweza wale watu ambao wana ball handle nzuri kwa sababu ya ufupi wake, yuko aggressive of course. Yawa. Lakini ukizungumzia Baka kwa sababu hata kama akimkaba mtu man to man, hata wakienda juu kweli atafanikiwa zaidi kwa sababu ya urefu wake, anaruka na yuko vizuri sana kwenye vichwa. Lakini faida ya Fred ni kwamba ana vitu vya Dickson Job, ana umakini wa kuongoza wenzie kama Bakari Nondo Mwamnyeto, ana uwezo, ana usahihi wa kutumia vizuri miguu yote miwili. Katika hawa mabeki wa Yanga, Bakari Nondo Mwamnyeto ni mlinzi wa kati ambaye ana balance sana upande wa kulia.
Okay.
Lakini ukija kwa mchezaji kama Baka, yeye ana balance sana upande wa kushoto. Ana matumizi mazuri upande huo.
Ndio.
Lakini ukimwangalia Dickson Job amecheza michezo kama miwili, naona anakaa kushoto badala ya Gift. Lakini kama anakuwa anakosa usahihi wa upande huu, kwa hiyo inabidi atan kutafuta balance ili apasie huku kwa sababu ya kutokuwa mzuri kushoto. Lakini Gift kwenye michezo ya Mapinduzi alikuwa anacheza upande wa kushoto kama beki wa kati.
Ndio.
Sasa hivi amekuja Dickson, yeye anacheza kama kulia upande wa kati.
Ndio.
Kwa maana yake naona ana vitu vyote ambavyo hao wengine wanavyo, anachokosa yeye kuaminiwa, confidence, kwa sababu hajafanywa kwamba wewe ni mchezaji wa kikosi cha kwanza, hajaambiwa wewe unaweza ukaanza ukawaweka hawa watu nje. Hawa watu wawili Dickson na Bakari ni nahodha. Yaani hajapewa ule usahihi wa imani ya moja kwa moja kwamba wewe balaa, umeona ile uhali ule wa kuaminiwa na kuhakikishia. Yanga hawakukosea kumleta Gift Fred, na Yanga hawajakosea Gamondi kumwanzisha Gift Fred kukaa nje. Tumeona Gamondi amekuwa na maingizo ya taratibu katika wachezaji ambao wanaletwa Yanga, na wote ambao akiwapa muda wa kuwasubiri wakae katika hali yao, kweli utimamu wa matukio yanaonekana. Wote walioingizwa taratibu wamefanikiwa. Tumeona Pacome alikuwa ni mtu wa kwanza, hatuwezi kuzungumza hapa tumjadili Pacome. Tumeona hata huyo ambaye alikuwa na majeraha Makudubela, lakini tumeona siku hizi anapewa nafasi na performance yake Makudubela alivyokuja sio hii. Na yule tunayemjua wa Afrika Kusini, kuna matukio anayafanya yana usahihi zaidi kwenye Yanga. Tumeona Bakari Salum, yes, tunafahamu ubora wake all those years, 8 years consecutively, zaidi ya 8 na ubora wake kwenye ligi kuanzia akiwa Azam FC. Lakini leo hii Abubakari Salum anaambiwa wewe cheza namba 6 na anakuofa kitu cha tofauti. Yule tunayemfahamu ana ubunifu wa pale eneo la kati la mbele, lakini huku nyuma kumbe pia anafahamu, anaweza kufanya vile vitu ambavyo tunaamini anaweza kuvifanya Gift Aucho labda na Mudathiri Yahaya. Tunaona Mudathiri Yahaya leo hii sio tena kiungo punda, ni kiungo ambaye anaweza akakuofa alama 3.
Kiungo fundi.
Umeelewa vizuri eh? Yaani kuna maingizo ambayo yanafanyika. Tumeona Faridi Musa amekaa na majeraha muda mrefu sana. Akija unaona kabisa kweli huyu mchezaji alikuwa anahitajika arejee uwanjani. Unasahau kwamba kule kuna mtu Max ndo mwenye eneo lake. Sijui kama naeleweka vizuri.
Mimi nakupata uzuri.
Tunafahamu Kibabage ambavyo alihudumu wakati Lomalisa hachezi. Alikuwa na majeraha. Lakini Lomalisa akarudi juzi, kila saa yuko barazani kule. Anaomba change kule. Naomba change. Naomba change, watu wanafanya biashara, naomba change.
Yale mwaga mai tu.
Naomba change. Umeelewa vizuri eh? Yaani maji yanatayarishwa. Yaani picha kwenye mfereji yanachujwa vizuri, Pacome anatia kisigino, wazungu wanakuja. Yaani maji yanamwagika kweli kweli. Sio kama naeleweka vizuri.
Unaeleka uzuri.
Musonda anaweza akakusaulisha mechi 3 umuone anatumika Yanga. Lakini akija ile mikimbio ni ile ile, maeneo sahihi, mipira inamkuta, yes. Kuwa clinical katika kufanya finishing, hilo ni jambo moja alituhusu sisi. Lakini ubora wake na umahiri katika eneo la ushambuliaji tunaliona. Yes, Mzize alianza kupewa nafasi tangu huko nyuma na Nabi. Lakini Mzize wa Gamondi jamani, niacheni. Nilikwambia hapa anaweza akaiamua mechi ile. Kaenda kaiamua mechi Mzize.
Kweli?
Kapiga hat-trick huko na red eyes.
Amepiga hat-trick yuko na red eyes. Hiyo ndio tathmini ya kwanza kabisa kuhusiana na kikosi cha klabu ya Yanga chini ya Miguel Gamondi, namna ambavyo wamerudi kwenye ligi kuu kwenye viporo. JUSTINE KESSY amelizungumza jambo la kwanza, Yanga wanakosa ule mwendelezo baada ya kuwa ligi ilisimama kwa muda fulani kwa ajili ya maandalizi AFCON, Mapinduzi Cup, kombe la FA. Kwa hiyo kina Pacome wamerudi kama ile fatiki ya kukaa nje kwa muda mrefu imewaathiri kwenye michezo miwili, lakini wamekosa ile connection.
Muunganiko umekatika. Muunganiko wao umekatika, lakini mie hopeful kwa sababu talents ni zile zile, kocha ni yule yule. Tena kuna baadhi ya maingizo ambayo wachezaji walikuwa watumiki wanaanza kutumika, manake backup zipo za kutosha na zinaonyesha. So naona wazi kabisa hata Aucho kuna baadhi ya michezo ataambiwa tu haina haja ya kuicheza. Mkude anaonekana wamecheza wawili, partnership yao umeiona.
Tumeona juzi.
Kibanda cha mkaa namna hii, yani kibanda kidogo kidogo, huyu hapa anapima kwa vipimo, huyu hapa anaweka kwenye gunia, hapa akitoka kwenye gunia hapa anachukua hela anapokea, hapa anaweka kwenye gunia. Yani hawana pressure. Calmness ya watu wawili inajulikana. Na kazi ya kumuelezea Mkude hapa kweli kwa Watanzania.
Kwa miaka 15 kwenye mpira wetu, miaka 10 inatosha sana.
Umeelewa vizuri eh? Yuko kwenye klabu kubwa.
Zote kubwa kazicheza za nchi.
Umeelewa vizuri eh? Na hapa nazungumzia mtu anaitwa Khalid Aucho, captain wa Uganda the Cranes bro.
Daktari.
Kuna watu wanatoka Mbefe huko lakini wakija wanaongozwa na nani? Na Khalid. Calmness sio ya kawaida, ana exposure sio ya kawaida. Yule mchezaji ambaye yani the tank tumemaliza.
The tank tumemaliza. Magoli hayapo au ndio hiyo fatiki? Magoli
Yanga walianza hivyo. Walikuwa wapati goli, wanapata goli moja, baadaye wakasema wanatengeneza timu yao ikikaa sawa tutaona magoli matano ngapi, kuna mtu atakuwa anapigwa wiki. Tukaona performance ikaja. Bado sitaki kuchelea dhambi ya kusema kwamba Yanga wameisha, Yanga wamekwama wapi. Tunarudi pale pale, timu yao ndio ile. Kikosi cha kwanza cha Yanga regular starter.
Kimebadilika.
Maanzilisho sahihi ya mpira kutokea nyuma, Djigui Diarra yupo, alikuwa AFCON. Fullback namba 2 Yao Kouassi akitoka na majeraha ya zaidi ya wiki 3 kabla ya kurejea sasa hivi msimu mpya. Sawa, ambaye ni wa pili kwa assist zake 5. Tumeona mchezo ule muda wote yuko barazani kule, anafanya nguvu na anakaba, ana speed, anapora mipira, anafanya tackling. Umeelewa, anapasia, anakimbia, anapiga mitungi, anaweza kudrive, anaweza kushoot. Sawa, namba 3 Lomalisa alikuwa na majeraha, akacheza kibabage, akaishika timu before ya kuelekea AFCON. Sawa, Lomalisa amerejea, anacheza. Tumeona performance yake jana. Sina kama nakosea ni juzi, juzi sorry.
Ya juzi.
Sawa, unaelewa vizuri hapo eh?
Vizuri.
Namba 4 wao Baka amerudi, ana fatiki ya AFCON, ameenda kuoa, akapumzika. Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job ndo ambaye kidogo amepata nafasi ya kucheza, ambaye pia mimi naamini kwa mchezaji yote mahiri na kiongozi kama Dickson Job, iwapo utamweka nje kwenye michuano mikubwa kama ile, usimwanzisha hata mchezo mmoja, inamfrustrate pia, ilimshusha ile morali. Hakucheza AFCON, kwa hiyo inamshusha ile workability ile, umeelewa vizuri eh? Huyu hapa anacheza na Gift Fred, ingizo jipya. Tumezoea kuona anacheza Aucho, Mudathiri Yahaya, anacheza Pacome, anacheza Aziz Ki, Max Nzengeli, aidha awepo Musonda, awepo Mzize, lakini timu hii yote inaonekana bado haijarudi katika mstari wake wote. Yaani kikosi cha kwanza wachezaji 7 hawajarudi kwenye hali yao.
Hilo zuri sana kwamba haya unapitia pia, unaona kuna rotation ya kikosi cha klabu ya Yanga. JUSTINE KESSY anasema kuna baadhi ya doti hazipo na yule wanasema ile pin code, uti wa mgongo wa timu ya klabu ya Yanga inaanzia kwa golikipa Djigui Diarra ambaye tunajua yuko AFCON, lakini pia kwenye midfield yao wamekuwa wameweza kucheza na Mudathiri na Daktari, lakini kwa sasa kidogo unaona Mudathiri pia haanzi kwenye kikosi.
Always.
Hiyo ni tathmini ya jumla ya kikosi cha Yanga kwenye michezo miwili baada ya ligi kuu. Kuna jina latajwa la Joseph Magoli, usajili wa klabu ya Yanga mpya baada ya Konkon, kama ulivyoniambia Konkon hawezi kutoboa na kweli kutoboa, amekuja chuma kingine tu hapa kwenye mazungumzo alisema mambo mengi, huyu ni striker kweli kweli, analetwa atakuja kuziba pengo la Konkon, atakuja kupunguza pia kivuli cha Fiston Kalala Mayele Pele wa Yanga. Yako mazungumzo hayo, nataka uniambie mechi mbili dakika kadhaa yamo yaliyomo, au tuendelee kuchoma udi na ubani na dua nyingi?
Wakati huo magoli alikuwa anayafungia akiwa wapi?
Swali la kwanza dume hilo, swali la pili dume, swali la tatu dume.
Ligi gani? Alikuwa anacheza na kina nani? Anakuja kuziba pengo la nani? Anakuja kuziba pengo la Konkon kwa sababu Konkon alifeli Yanga. Sio kwamba hajui mpira. Afu mtuelewe wachambuzi.
Sasa
Tukisema Konkon amefeli Yanga, maana yake either yeye ubora wake au shabizani vizuri na ile patterns ya eneo la ushambuliaji la Yanga.
sawa,
We aren't say, mimi sijawahi kumsikia mtu mmoja yoyote mchambuzi mwenye akili timamu ametamka Konkon hajui mpira.
sijawahi kusikia hiyo.
Hakuna.
Tumekuwa na mchezaji kutoka Ghana mwenye mafanikio zaidi hapa nchini kwetu kwa miaka ya karibuni mitano, ni Bernard Morrison. Hajawahi kuitwa kikosi hata cha kawaida, hata cha kirafiki.
Cha Ghana.
Unazungumzia Konkon ambaye aliitwa kwenye AFCON kikosi cha awali wachezaji wale umeelewa 53.
55. 53.
Sawa, huyu akiwa ni top scorer, former top scorer wa ligi yao. Kwa uwezo ni mkubwa. Amekuja klabu gani? Inachezaje? Ina kocha wa aina gani? Inahitaji striker wa aina gani? Mistake ilifanyika katika recruiting ile.
Okay, kwenye scouting pale kutokea
Sawa. Huwezi kusema thamani ya Konkon ni ndogo kuliko Mzize. Hatuwezi kupata dhambi hapa. Mzize ameshindwa kuwepo kwenye kikosi cha AFCON cha Tanzania, lakini Konkon ameitwa, ameondolewa, yes, kwa sababu ya daraja lake. Kuna kina Daka kule, sijui kina nani wale, ni Kudus. Kina Kudus, umeelewa eh?
Kudusi wanatakiwa Ghana ina Yeu.
Level hiyo Kudus, mtu yuko Uingereza na anasumbua.
Na bwana West Ham United hiyo.
Kifunga goli ndaka kwenye mabango namna hii.
Jija.
London Stadium hapo, umeelewa vizuri?
Kuna Jordan Ayew pale Crystal Palace pale.
Umeelewa vizuri eh? Lakini anapata namba, kuna watu wakubwa na akili zao wanakaa nje. Sawa? So daraja la Ghana ni kubwa, lakini Konkon aliitwa kwenye kikosi cha awali kwa sababu ya nini? Ile fomu yake ya msimu uliotamatika 22 23. 23 24 ametumikia Yanga kwa miezi mitatu iliyotamatika, iliyotimia. Lakini ameshindwa kuonesha. Yes, ameshindwa kuonesha. Kwa ameondolewa kwa sababu hajaweza kwa kocha Gamondi kuingia kwenye mfumo wake. Waliokuwepo kina Mzize wana perform.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri eh? Kwa Guede Joseph huyo tumpe nafasi ambayo mimi sihitaji kuitoa.
Kwa nini sasa?
Mimi sitoagi nafasi. Mchezo wa kwanza wa Fiston Kalala Mayele dhidi ya Simba Sports, ngao ya jamii. Mzigo umetoka kule kwa Faridi Musa, 2 months game inaitwa ile. Umepelekwa pale, umerudishwa hapa kaipiga chege nchemba ile kidogo. Fiston akaivuta moja tu, mzigo uko mule ndani ya nyavu.
Golikipa wa nchi anatafuta. Akatebeke. Ya. Aga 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 ya.
Mpaka misimu anaondoka hapa anatetema tu. Kila ngao ya jamii kapiga moja, akasema amebatisha, kasubiri ngao ya jamii ya pili kaweka chuma mbili. Top scorer wa CAF Confederation Cup, top scorer NBC Premier League. Kaenda kuzoea huko FAR Rabat. I mean no, Pyramids Misri.
Pyramids.
Sio kama unanielewa.
Na kupata uzuri. Na kupata unene.
Kwa hiyo aliyekuja kuziba pengo la Konkon ndo huyu Joseph Guede. Hajaziba pengo la Fiston Kalala Mayele, hajakutana.
Hapa ni konkon.
Na hawezi kufika level ya Mayele, hawezi kufika ile ni zawadi bwana, Afrika tumepewa bwana.
Mbona mapema hivyo? Haya ya.
Ile ni zawadi. Sio kila mtu anaweza kucheza ligi ya Tanzania akawa top scorer wa ligi ya kombe la shirikisho bro.
Okay.
Naomba mnielewe.
Gift.
Tunazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika. Umeelewa? Kutokea ligi Tanzania bara, NBC Premier League. Umeelewa vizuri? Anatoka top scorer wa hiyo ligi. Huko kuna excuse, kuna wamba.
Sure.
Nishawishi basi katika michezo iliyosalia ya kombe la CAF Champions League, michezo mingapi imesalia ya kundi?
Kwenye kundi kuna michezo kama miwili nje ndani.
Miwili. Sawa? So amecheza minne.
Nje ndani imebaki.
Ehe.
Belouizdad anakuja
Embu basi aniofe mimi goli moja na assist moja tu.
Joseph Magoli. Anaitwa Joseph Magoli huyu.
Mimi sijakataa kafunga wapi? Mimi nilikuwa nafunga kwetu Mabembeani. Mabembeani Chicha Ng'ombe. La, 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 la.
Wine Roon.
Na kuruhusu siku yoyote ukikanyaga eneo linaitwa Chang'ombe Unubini. Ndio sehemu ambayo wanatoka vipaji vyote Tanzania. Kina Temba huko.
Mheshimiwa.
Ndio tupo kwa Daz Baba.
Das Baba, Das Nundas unazungumza.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo yani sitaki kuongea sana, yani huko ndo kunapozaliwa vipaji. Hiki unakokisikia hapa cha Justin Case.
Alafu mzee uko unazima na uko unaweka nyavuni sana.
Na kwa afu mchezaji mahiri kabisa wa kikapu kuwahi kutokea Tanzania, best defender. Just imagine hapa sasa hivi nafanya nini?
Hapo unachambua kuhusiana na mchezo wa soka.
Angalia hizo talents. Na zote hizo sijafanya tu ili mradi nilifanyaga. Kote huko mimi nimekuwa mahiri.
Yaani nguli huko kote.
Si ndo maana kila siku nafanya na nyie Lokoma TV.
Kwa mredi.
Kwani kuna kila watu unawafuata kila siku?
Asubutu yake.
Si unaangalia content unaokota nini?
Anaangalia nikienda kwa Justin nachukua.
Wewe unafanya biashara online unaangalia bwana watazamaji wapo.
Huyu ndiye. Huyu ndiye.
Engagement ipo.
Kwa hiyo pale ulikuwa unapiga sana magoli
Nenda nakwambia siku yote kanyaga eneo linaloitwa Chang'ombe Unubini. Yaani huwezi kwenda Taifa kama hujapita Chang'ombe. Huwezi kwenda Benjamin Stadium kama hujakanyaga wapi Chang'ombe.
cha ng'ombe.
Sisi tulikuwa tunavuka barabara. Uliza Justin Kessy Mabembeani alikuwa anafanya nini? Nimenyoka namna hii kipindi hicho.
Modo.
I'm telling you bro.
Ukipeleka mpira juu napiga heda. Ndio maana I was a very big fan wa Didier Drogba.
Sababu ya kichwa.
Napenda mchezaji anayecheza kwa umahiri, ushujaa, yani kushinda. Mimi nilikuwa nikifunga, yani kabla mechi haijaanza nisha provoke.
Wapinzani.
Lengo la kutengeneza nini? Attention na awareness ya mchezo. Kwa wale wanakuja kwanza wanitafute mimi, alafu waifunge timu yangu. Kwa mimi nikifunga nimewafunga wao na timu yangu imewafunga.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine mnadi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.